Kwa ambao tayari imeshaucheki mzigo wa Army of the Dead, moja kivutio cha wengi sana mule ndani ni Mwamba Dieter, one of the best safe crack ambao timu ya Scotward ilimsign kwa ajili ya mission ya kwenda kukomboa yale mabilioni ya fedha ya mzee baba Bly Tanaka. Sasa director wa Army of the Dead Zack Snyder ameamua kumspin off huyu dogo Dieter kutoka kwenye Army of the Dead kwa kuiprequel story yake before hajakutana na timu ya Scotward kwa ajili ya mission ya kule Las Vegas, na akamtengenezea mzigo wake ndo huu hapa mpya kabisa, Army of Thieves. Tunarudishwa miaka 6 iliyopita nchini Ujerumani ambapo huyu mwamba Dieter, of course akitumia jina la Sebastian, alikuwa ni benki teller tu kwenye moja ya benki fulani hivi nchini Ujerumani. Licha ya kwamba mwamba alikuwa na uwezo wa juu sana kuzifungua hizi safe mbalimbali ambazo huwa watu au makampuni hasa benki huhifadhia pesa au vitu vyao vya thamani. Huyu mwamba bwana alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza nazo hizi safe, ingawa hakuwa anautumia huo uwezo wake katika maisha yake kawaida, labda kufanya uhalifu hivi na matukio ya namna hiyo. No, yeye alikuwa anafanya only for fun. Sasa hii leo kila kitu kinabadilika kwa huyu mwamba baada ya kukutana na huyu bibie Gwendolyn, kibaka kuaminika anayetafutwa for years now na Interpol kutokana na matukio yake ya wizi na uhalifu. Sasa ubibie kuna mission yako nayo na hawezi kuiaccomplish bila kumuadi huyu dogo kwenye crew yake kutokana na uwezo wake wa kuzicrack vizuri hizi safe. So Gwen anamshawishi Dieter na kumpeleka huyu mwamba na kumkutanisha na timu yake ili mradi kazi ianze faster. Well, huyu ni Corina, mkali wa kucheza na kila kitu chenye mahusiano na kompyuta, yani ni baddest hacker kinoma. Then kuna huyu mwamba hapa Rolf, ni mtaalamu wa kucheza na magari level ya Lewis Hamilton, ni noma kabisa huyu mwamba. Na mwisho kuna huyu mzee baba wa kujiita Brad Cage, box to box midfielder, pale inapokuja swala zima la mitwango, vinu, mkono, jamaa iko vizuri. Sasa ndo hii timu ambayo imekamilika ya watu wanne na ina mission inakwenda kuiba kwenye benki tatu ambazo zina mabilioni ya fedha ambayo yamehifadhiwa kwenye safe zao. Sasa too bad ni kwamba hawa wana kila kitu ambacho kinahitajika kwenye kuufanya uwizi wao na kuukamilisha, lakini ambacho amekikosa ni mtaalamu wa kuzifungua na kucheza nazo hizi safe ili kubeba hiyo mikwanja ambayo iko ndani na kusepa. Na ndo hapo sasa Dieter au Sebastian anapoingia kwenye hii timu. Mission ni Paris, Ufaransa, kisha kwenda Jamhuri ya Cheki na mwisho wanakuja kukamilisha Uswizi, na hapo atakuwa wamekamilisha muamala wamba. Mind you, hizi safe ambazo zipo katika hayo mabenki sio za kitoto, zimetengenezwa kwa level ya juu sana na mtaalam Richard Wagner. Of course ilikuwa ni miaka mingi iliyopita ndio amezitengeneza na akawa ameziuza maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye hizi benki. Na hizi bwana, kama utajaribu kufungua kiujanja ujanja na labda ukawa umekosea kuzifungua, unaambiwa hazifunguki tena, yani inahitaji crack ambaye ni noma kabisa. And of course who else kama sio Dieter? Na ndo hapo sasa Gwendolyn na wenzake wakamtafuta udogo ili kufanya naye huu mchongo. And all went well kwenye his mission at first, hadi pale ambapo hisia za mapenzi zinapokuja kuingia kati mwamba Dieter na bibie Gwen. Na mbaya ni kwamba huu bibie Gwendolyn ni manzi ya ule mwamba wa miraba saba Brad Cage. Wait, saa itakuwaje? Na mbaya zaidi, Cage anakuja kugundua kwamba huyu dogo Dieter au Sebastian anajaribu kutaka kuingiza kata kwenye kisima chake, akaona ala, huyu dogo kujifanya kujua, sasa ngoje nitamuonesha. Sasa hii leo akiwa kwenye moja ya mission baada ya kupata pesa, Brad Cage hisia za kuibiwa penzi lake na Dieter zinamuingia na kumtesa na kumuumiza kinoma, na anaamua kumtema huyu dogo katikati ya mission, tena wakiwa wanakimbia polisi, na wao wakaamua kusepa mazima na kumwacha udogo katikati ya barabara. Kumbuka udogo ni mpya kabisa kwenye his mission, na leo ndo anaachwa kwenye mataa na watu ambao yeye aliwaamini. Kumbuka polisi nao hawataki kujua, wanakuja. Shida na utata ni yeye kufall in love na manzi ya mwamba. Yo, AT hii hapa aka Army of Thieves. Na ikawe heri kwako wewe ambaye tayari umeshautazama mzigo wa Army of the Dead. As I said mwanzo ni kwamba mzigo huu ni prequel yake, yani kabla mbishe zote ambazo umeziona kwenye Army of the Dead kuja kutokea, mwanzo wake ndio huko huku sasa kwenye Army of Thieves. Yani ni kama walianza kuachia part 2, then ndio hii tena imekuja ambayo ni part 1. Unaona huu mkorogo hapa. Ingawa imekuja na inamlenga zaidi mwamba Dieter au Sebastian na kutuonesha aliingiaje ingiaje Marekani kutoka kwao Ujerumani, kisha kuja kupata ule mchongo wa kwenda kucrack lile safe kubwa ambalo lilihifadhi pesa za bilionea Tanaka kule Las Vegas, ambako mji ule ulikuwa umeharibiwa vibaya baada ya mlipuko wa uwepo wa mazombi. Kama tayari umeshatazama Army of the Dead, najua tunaelewana vizuri hapa. Nilichopenda ni namna ambavyo wametoa faster sana mzigo mpya, tofauti na movie nyingine ambavyo hufanyi. Mara nyingi huwaga ina take time hadi kupata mwendelezo wa movie, labda kutoa sequel au prequel yake, lakini humu imekuwa ni faster sana. Zack Snyder aliandika na akawa amedirect yeye mwenyewe Army of the Dead, ila hii Army of Thieves ameandika tu, ila alidirect ni huyu mwamba ambaye mmemuona kama Dieter. Yes, yule bwana ndo ameiongoza ile, lakini pia amecheza kama star, so alikuwa na role mbili. Kitu kizuri ni kwamba ukiwa unatazama mzigo unakukumbusha kabisa kuwa yo, tuko mwaka 2021 ujue, yani kama labda umesahau kidogo, kwa namna ambavyo imekuwa directed, produced, edited na kila kitu kikweli kipo kisasa sana. Yani unaona kabisa hii ni kweli ni movie mpya kabisa ya 2021, kwa maana sound inayosikika, mchanganyiko wa picha, mpangilio wa scenes na kila kitu kiko well scripted. Kwa ambao ile Army of the Dead labda hamkuipenda kutokana na kwamba nyinyi labda sio mashabiki sana wa movie ambazo zina uzombi zombi mwingi, basi hii prequel yake naamini kabisa haitowaboa kwa sababu haina kabisa hizo mambo, imestick na issue za Hastings zaidi. Kingine pia ni kwamba hivi ni nani ambaye alitegemea kwamba prequel Army of the Dead ingekuja alafu ikawa inamgusa Dieter? I'm sure no one. Yani kila mtu amekuwa surprised na hii, na hii ndo surprise package humu ndani, kwa sababu wengi tulikuwa surprised kuona jamaa. I'm sure no one. Hilo pia limekuja kama vile surprise package ambayo iko humu ndani. Since pia imetoka trailer yake na tukawa tumetazama tukasema wait what? Ni Dieter? Ucheke mzigo bwana, na naamini kabisa kwa wale ambao mmeona Army of the Dead tumeelewana vizuri kwa maelezo haya ambayo nimeyanyosha leo, lakini kama bado, well, poleni na anzeni kabisa kuicheki ile ya kwanza kwa maana ya Army of the Dead, which ni ya pili kwa sababu ya kwanza, amini ya pili ndo hii kama ya kwanza kwa maana ya Army of Thieves. So check Army of the Dead, ukimaliza njoo uje ucheki prequel yake Army of Thieves. Ingawa hata kama utaanza na hii Army of Thieves ukaja Army of the Dead hautoharibu chochote kile. Mizigo yote hii miwili tunayo kwenye ofisi zetu zote za Fahamu Movies. Ni wewe kuamua njoo Ilala mtaa wa Arusha, au njoo Magomeni Mikumi, au labda Manzese Tip Top, na kote huko utapewa zote hizi mbili. Umeshanifahamu bwana. Kama tayari umeshatazama, niambie umeionaje, unaipatia nyota ngapi? Kama bado ukacheki, ila niambie tu unaionaje kwa maelezo haya. Mimi naitwa Rahul Panga Panga Junior. Oh yeah.